Mkoa wa Njombe licha ya kuzalisha chakula cha kila aina ikiwemo matunda mbalimbali kama vile parachichi, bado mkoa wa Njombe umekuwa ukiongoza kwa udumavu kwa asilimia 53.6, ambapo takwimu hizo zinautaja mkoa wa Njombe kuwa unaongoza kwa udumavu, huku takwimu zikionyesha watoto ndio wako hatarini zaidi kuathirika. Akiwa mkoani Njombe, naibu waziri wa kilimo na uvuvi Omar Mgumba amewataka wananchi mkoani Njombe kuhakikisha familia zao zinazingatia kula mlo kamili, huku akiwahakikishia wananchi waliofika katika maonyesho hayo kuwa serikali ina akiba ya kutosha ya chakula na kusema kuwa bado serikali itaendelea kuwekeza katika sekta ya kilimo.
Serikali pia kupitia Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo na Uvuvi na wadau wa lishe nchini imeandaa mwongozo maalum kuhusu vyakula vinavyorutubishwa kibiolojia. Kiwango hicho cha uzalishaji kimeiwezesha nchi kujitosheleza kwa mahitaji ya chakula kwa kiwango cha utoshelevu.
Mkuu wa mkoa wa Njombe Marwa Rubirya, licha ya kukiri kuwa mkoa wa Njombe unaandamwa na tatizo hilo, ameeleza mikakati ya mkoa wa Njombe katika kukabiliana na udumavu mkoani hapa.
Bado mkoa tunakabiliwa na changamoto kubwa ya ongezeko la udumavu. Katika mpango mkakati wa lishe wa mkoa tumepanga kupambana na tatizo hili ili tuweze kupunguza kiwango cha udumavu kufikia asilimia 36, angalau asilimia 36 katika mwaka wa fedha 2022/23.
Wakulima wa mazao mbalimbali mkoani Njombe wamefika hapa kwa ajili ya kushiriki maonesho hayo, wakiwemo wakulima wa zao la parachichi, ambapo kimsingi zao hilo hivi sasa linaenda kuwa zao mkakati. Wao wanasema kuwa hatua hiyo ina tija katika zao hilo.
Sisi tunaona ni manufaa moja makubwa sana. Kwanza moja, tumejua kila mmoja ameleta bidhaa zake kujua kwamba Njombe kuna nini. Njombe kuna fursa kubwa, ila watu waelewi Njombe kuna fursa kubwa ambapo tunategemea kimkoa, kitanzania, au mkoa unaweza kujiongoza kimapato.
Kwa kweli maonyesho haya ni mazuri, yanatupa tija kubwa kwa sababu yanakusanya Watanzania wengi, karibia nchi nzima watakuwepo viongozi mbalimbali na wakulima mbalimbali kuja kuangalia fursa hapa. Kwa hiyo nategemea tutapata matokeo makubwa sana kwa sisi wakulima wa zao la parachichi. Kwanza moja, zao hili la parachichi sasa hivi limeshakuwa ni zao mkakati. Limeingizwa kwenye mazao mkakati, kwa hiyo limekuwa ni zao la kwanza katika mkoa wa Njombe.
Tunaipongeza sana serikali yetu kwa kuhimiza wakulima mbalimbali waweze kujikita kwenye zao, sababu wameanza kuona matokeo yake na manufaa yake kiafya, lakini pia kiuchumi.
Maonesho haya yanafanyika kitaifa mkoani Njombe ambapo yatadumu kwa takriban siku 6, huku lengo kubwa la serikali hapa ni kupiga vita udumavu katika mkoa wa Njombe pamoja na kwingineko kote nchini. Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.